Ndugu yake na mkongwe.
Kiungo umeridhishwa zaidi na Denis Nkane kutokea pembeni, na mwalimu alisema ya kwamba yes, anajaribu pia kumbadilisha mara baada ya kuona nafasi ambayo anacheza kuna watu kweli kweli ambao wanacheza, pengine namba inaweza ikawa nzito na ngumu kwa upande wake.
Ya, ukimsikiliza, ukisikia kauli ya Gamondi unaweza kusema ni mzazi. Yes. Kwa afya ya mchezaji anachokifanya ni sahihi. Kwamba sehemu ambayo anacheza Nkane kwa kweli kuingilika ni vigumu mno.
Kuna miji.
Yaani it is either acheze hiyo mbavu, lakini pia bado hiyo mbavu yenyewe unaona ni namna gani ambavyo kuna watu ambao ni timamu sana. Kwa hiyo kupata dakika 10 kwake sio mbaya na ameimprove kweli. Unajua ndani ya dakika chache kuna vitu fulani amevionyesha, unasema bado Nkane ana vitu, lakini quality ya wachezaji wa Yanga ndio inamnyima nafasi pale mbele. Ingekuwa tu Yanga ile ya kawaida labda pengine angekuwa anacheza kwenye flank kushoto kulia,
Oya oya.
Kweli
pengine angeweza kudevelop
Yeah.
ile Yanga kina Nchimbi ilikuwa anaanza.
kwa Nkane anacheza. Kwa hiyo ukiangalia tu ni ufinyu wa nafasi, lakini sio ufinyu wa nafasi kwa bahati mbaya, ni kwa bahati kwamba kuna quality players wengi kwenye eneo ambalo bwana mdogo anacheza.
Yes. Anacheza.
Kwa afya, mwalimu nimemuelewa, anaongea kama mzazi, kumwangalia imadi kipaji chake kisife, kwa sababu bado ni bwana mdogo ambaye pia kwa afya zaidi kama Yanga watakuwa na malengo ya mbele, ni bora huyu mchezaji wangemtoa hata kwa mkopo akapate muda mrefu zaidi, ili mradi baadaye tuje kumuongelea katika mazingira ambayo wakati anakuja Yanga kipindi hicho akasema huyu ni Mrisho Ngassa mpya.
Kisi.
Lakini kwa hichi ambacho kinaendelea ndani ya Yanga kutopata muda mrefu sana, hata kama akipata nafasi atatufurahisha dakika 10, lakini kiuhalisia kuna vitu vingi sana vinaporomoka kwenye miguu yake hata na kwenye brain.
TV3. TV3. Game on.